Picha ambayo inafahamika kama picha ya Yesu Kristo, swali kubwa ni kwamba nani aliyeruhusu hii picha unayoitizama itumike kumwakilisha Yesu Kristo? Basi leo makala hii inalenga kukufundisha na kukuambia ukweli wote ni kwa nini picha hii inatumika kumwakilisha Yesu Kristo. Basi kama haukuwahi kufahamu, nikukaribishe sana. Mi naitwa Jimmygodfrey, ndiye msimuliaji wa Bongo Star Media. Kama we ni mgeni, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku ambazo tunakuwekea hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Star Media. Kuna siku moja watu wengi walikuwa wanazungumza wakiulizana kwamba picha inayotumika na Wakristo hasa Wakatoliki ni ya mtu mmoja hivi ambaye ni mzungu. Wao wanadai kuwa huyo ndiye Yesu. Swali ni kwamba je, hiyo picha ni ya Yesu kweli? Kama sio ya Yesu kweli, huyo ni nani? Sasa hao jamaa ambao walikuwa wanabishana wakaongezea na kusema kwamba wakati Yesu akiwepo kulikuwa hakuna teknolojia ya photography, yani teknolojia ya kupiga picha wala motion picture. So wao walitoa wapi hiyo picha ambayo wanatuambia ndiyo picha ya Yesu? Basi kama kuna ushahidi waulete hapa ili tujue kwamba huyo ndiye Yesu Kristo mwenyewe ama wanakosea kuitumia hiyo picha. Basi huu ni kama mzizi wa fitna ambao upo kati yetu na hakuna ambaye anahitaji kufafanua na kuutolea majibu sahihi kwamba je, huyu ambaye unamtizama ndiye taswira ya Yesu? Je, huyu ambaye unamtizama ndiye anafanana na Yesu ama ndiye Yesu mwenyewe? Basi leo karibu mimi Jimmygodfrey nitakusimulia kiuzuri sana kwamba kwa nini picha hii inatumika, huyu ni nani, kwa nini walitumia hii picha. Kaa nasi hapa hapa, usitoke. Toka dunia imeumbwa, dunia imeshuhudia kuzaliwa kwa watu wawili wenye akili zaidi kuwazidi watu wengine wengi duniani. Watu hao walikuwa ni watu ambao wana uwezo wa kujifunza mambo wao wenyewe bila kufundishwa, yani kisayansi wanaitwa autodidact. Yani walikuwa ni watu ambao wana uelewa wa kipekee sana, watu ambao wana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, yani polymath. Watu hawa si wengine bali ni mtu anayefahamika kama Imhotep kutoka Misri ya zamani ambayo ni Egypt, na mwamba anayefahamika kama Leonardo da Vinci kutokea huko Rome. Huyu Imhotep alikuwepo duniani zaidi ya miaka 5000 kabla ya kuzaliwa kwa Da Vinci. Da Vinci yeye amezaliwa miaka 600 iliyopita, yani miaka 1400 huko. Sasa huyu Imhotep alikuwa ni kuhani mkuu wa mungu mkuu wa huko Misri aliyekuwa anaitwa Mungu Jua. Mbali na hayo, jamaa alikuwa ni mbobevu sana katika hesabu, alikuwa anajua sana fizikia bila kusahau biolojia. Hivyo alijikita sana katika usanifu wa majengo na tiba mbalimbali. Ukifika huko Misri utayaona mapiramidi. Sasa piramidi zilizopo Misri, wala usidanganyike kwamba alien ndio amejenga, bali huyu Imhotep ndiye ambaye alisanifu majengo yote ambayo unayaona majengo ya piramidi huko Misri. Wagiriki walimwabudu huyu mtu kama mungu wao wa tiba kutokana na mchango wake mkubwa sana katika utafiti, hasa katika masuala ya matibabu. Kwa waliofuatilia makala zangu nyingi ambazo zimepita, nilielezea jinsi utawala wa Ugiriki ulivyotokea na kuanguka na matokeo yaliyotokea baada ya Ugiriki kuanguka. Kwa ambao hawajafuatilia makala zangu, leo nitaelezea kiufupi sana nini ambacho kilitokea kabla hatujasonga zaidi kujua kwamba hii picha ya Yesu Kristo ilikuwaje, kwa nini wakaitumia hii picha kumwakilisha Yesu Kristo. Hii ni makala kubwa sana ambayo inabidi tupite hatua kwa hatua ili tuweze kuelewana. Ugiriki ya zamani ilikuwa imeundwa na miji ipatayo kama 100 hivi, na kila mji ulikuwa na utawala wake, japo walikuwa wakiungana na kusaidiana pindi ambapo uvamizi unapotokea. Enzi hizo superpower wa dunia alikuwa ni Persia, yani Irani ya sasa, ambapo Irani ilikuwa inajitanua na utanuzi wake ilikuwa inavamia maeneo mbalimbali na kuyachukua. Hapo ndipo ilipokaribia Ugiriki, ikataka ianze kuchukua mji baada ya mji. Hapo ndipo unakutana na kisa cha mfalme aliyekuwa anaitwa Leonidas wa jiji la Sparta. Vumbi likatimka kweli kweli. Kwa wapenzi wa movie waliotizama movie ya 300 na 300 Rise of Empire wanaelewa. Baada ya vamizi kadhaa zilizokuwa zinafanywa na nchi kubwa kubwa, Wagiriki wakaamua kuungana na kutengeneza nchi moja ya Greek. Miaka ikaenda sana, akaja kutokea mwamba anaitwa Alexander the Great, akaikuza sana Ugiriki, akaanzisha mji wake ulioitwa Alexandria katika nchi ya Misri, ambapo kwa kipindi hicho Misri ilikuwa ndio hazina na kitovu cha elimu dunia nzima, ambapo wanafalsafa wengi huko ndiko ambako walipata elimu. Hata waandishi wa Injili mfano Luka amesomea hapo. Miaka ikaenda sana bana. Sasa miaka ikazidi kusonga baada ya Ugiriki kuanguka, superpower aliyeibuka akawa ni Rome. Sasa Rome ilienda kuchukua kila kitu kilichokuwa Misri wakakihamishia kwao, ambapo maarifa yote yaliyokuwa Misri kwenye maktaba ya kwanza kuanzishwa duniani yalihamishiwa huko Rumi. Wakati nchi ya Israeli ikitawaliwa na Rumi, anazaliwa Yesu Kristo. Anafanya kilichomleta duniani kisha anafariki miaka 33 baadaye. Wafuasi wa Yesu wanaongezeka sana na kupata ushawishi mkubwa duniani katika serikali na maeneo mengi duniani. Kwa wanaopenda conspiracy theory, inasemekana baada ya utawala wa Rumi duniani kuanza kuanguka, watu wenye kufikiria mbali wakiongozwa na Mfalme Nero walikabidhi madaraka kwa wafuasi wa Yesu Kristo kwa kipindi hicho, ili Rumi iendelee kutawala dunia kupitia mlango wa nyuma, yani indirect. Ndipo Ukristo ukatambulika rasmi duniani kama Roman Catholic, na wakapafanya Rumi kama ndio makao makuu ya Ukristo badala ya Yerusalemu, ambapo sina uhakika kama nadharia hii ina ukweli ndani yake, ila ina make sense, maana wote tunafahamu nguvu na ushawishi mkubwa ulio ndani ya Roman Catholic. Sasa miaka kadhaa tawala ya Rumi inaanguka, Ukatoliki ukawa umeenea maeneo mengi na ushawishi mkubwa ulimwenguni. Hapa ndicho kipindi ambacho anazaliwa mwamba Leonardo da Vinci. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1452. Sasa kutokana na uwezo wake mkubwa katika mambo mbalimbali, kila alichokifanya kiliweza kuwa perfect. Da Vinci aliweza kufanya tasnia ya uchoraji kuwa kubwa na akaweza kuifanya kuwa ni yenye thamani kubwa duniani kutokana na kazi zake bora ambazo aliwahi kuzifanya, kazi ambazo zinafikirisha sana. Da Vinci ni mmoja kati ya wachoraji wakubwa kuwahi kutokea hapa duniani. Kuna vitu kavichora hakuna mwingine ambaye anaweza kuvichora, labda utumie power software. Kama utajaribu kunibishia, jaribu kuchora duara na pembe nne vikiwa pamoja, kama alivyochora mchoro wake maarufu sana unaofahamika kama Vitruvian Man. Jamaa alikuwa ni noma, jamaa alikuwa na uwezo wa kujichora ye mwenyewe sura yake. Baadaye anazaliwa mtu anaitwa Michelangelo, ambaye kwa kiasi fulani anajitahidi sana katika uchoraji. Unaweza kujionea michoro yake baadhi ambayo ameichora huko Vatican kama mchoro wa Sistine Chapel. Pia huyu jamaa alibobea sana katika masuala ya uchongaji. Sasa tumepata baadhi ya nadharia, turejee kwamba picha ya Yesu inahusishwa vipi na hii picha ambayo inatumika duniani kama kumwakilisha Yesu Kristo. Kama nilivyokuelezea kwamba baada ya Ugiriki na Misri kuanguka, Rumi ikaibuka kama superpower. Rumi akabeba maarifa yote yaliyokuwa Rumi na Ugiriki na akayahamishia huko Roma. Hivyo baada ya Rumi kuanguka, kanisa Katoliki likabaki limeshikilia maarifa kutoka pande zote za dunia, hasa Misri, Ugiriki pamoja na Israeli. Leo hii hakuna taarifa au maarifa ambayo hayapo Vatican. Vatican inamiliki moja kati ya eneo lenye kulindwa zaidi duniani, ambapo huwa haingii mtu yoyote yule bila ruhusa maalum. Hata Papa wa Kiroma hawezi kuingia katika eneo hili hadi apewe kibali maalum. Sasa kupitia haya machache, naamini kwamba kanisa Katoliki si dhani kama wanaweza kuwa wameshindwa kupata picha ya Yesu wakati wameweza kumiliki taarifa za kutoka kila pande ya dunia. Kuna baadhi ya watu kama Plato, Socrates na watu wengine wengi sana, picha zao zipo na waliishi miaka mingi sana kabla ya Yesu. Haiwezekani picha ya Yesu ikosekane kabisa kupatikana. Nimesema kipindi hicho taaluma ya uchoraji na uchongaji ilitumika zaidi katika kuweka kumbukumbu za watu mbalimbali duniani. Ndio maana leo ukitaka picha ya Plato unaipata. Kuna watu wamejaliwa uwezo mkubwa sana wa uchoraji. Unaweza ukamwelezea mtu kwamba fulani ana sura yake iko hivi na hivi, na baadaye akaenda kumchora kama ilivyo. Na hii njia inatumika sana na mashirika ya usalama hususan FBI na polisi. Tena sasa hivi kuna msaada wa software, yaani ukimwelezea mtu anakuletea mchoro kama picha halisi. Hivyo basi natumaini hata picha ya Yesu watu wa zamani walitumia njia hiyo kuhifadhi taswira ya Kristo, na ndio maana utakuta picha hiyo ambayo inatumika kumwakilisha Yesu Kristo ipo sehemu zote na wala sio tofauti. Hata kipindi cha miaka 1970 Wakati wanaandaa filamu ya Yesu, waliojaribu zaidi ya waigizaji 200 ambao watafanana na sura hiyo hiyo, ambapo Brian Deacon ndiye mtu pekee aliyefanikiwa kufiti kwenye role hiyo kutokana na sura yake kufanana sana na sura iliyotumika kuwasilisha taswira ya Kristo. Ndiyo maana wasiojua wanapoona hiyo taswira ya Yesu huwa wanasema kwamba ni sura ya mwigizaji Brian Deacon. Si kweli. Kwa maarifa walionayo Roman Catholic hawawezi kuruhusu swala hilo liweze kutokea. Basi leo mimi nahitimisha katika taswira hiyo, na imani umepata kitu kikubwa sana kuhusiana na kwa nini sura hii inatumika kumwakilisha Yesu Kristo. Ina maana mpaka sasa utakuwa umeelewa kwamba yule aliyepo katika picha hafananishwi na Brian Deacon, bali ukweli ni kwamba taswira ndiyo ambayo ipo na picha ya Yesu Kristo ipo. Roman Catholic hakuna kitu ambacho wanashindwa, na hili ndilo dhehebu la kwanza la Ukristo kuzaliwa duniani. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata historia zetu, tafadhali tufuatilie kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama kengele. Niachie maoni hapa chini katika box la comment ili tuende sambamba. Mimi nakupenda sana, siku njema iwe nawe.